Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni moja kati ya siku ambazo huenda zisiwe nzuri sana kwake, lakini pia kwa wale ambao wako very positive, wanasemaga positive minded people, huenda pia ikawa ni moja kati ya siku zake nzuri, kwa sababu atakuwa comfortable na yale ambayo atakuwa yanaendelea kwa social media platforms. Sasa unaambiwa Wema bwana, kuna habari ambazo hata sisi tulizisogeza kwa ajili yako, na najua pia ulipata nafasi ya kuweza kuziona zile habari kuhusiana na nyumba mpya ambayo Wema Isaac Sepetu anaishi, mahali ambapo sasa hivi anapatikana. Tumezoea kumwona sana kwenye nyumba za kifahari kutokea Mbezi Beach, Africana, sijui Afrika wapi huko. Tumezoea sana kusikia maisha kama haya ambapo amekuwa kila good time most of the time. Sasa Wema bwana ameandika ujumbe mzito mara baada ya zile message kuweza kuonekana, video kuonekana, lakini ameweza kuliweka gazeti rasmi kabisa kwa social media platforms. Naomba nikupeleke straight uone namna ambavyo Wema Isaac Sepetu ameandika. Ameandika hivi: sina budi bali kumshukuru Mwenyezi Mungu, ama nene, alhamdulillah, right? Oh yeah. Kuna picha ambazo zinamuonesha Wema Isaac Sepetu, kama tunavyofahamu ni mrembo mkubwa, mrembo mzuri, mrembo ambaye amejaliwa kuwa na muonekano na sifa, lakini pia roho nzuri ya kupendwa zaidi na Watanzania. Na of course pia sio tu Watanzania, kuna wana HAS_BILLION ambao wako nje kabisa Tanzania na wamekuwa ni sehemu pia watu ambao wanapenda uwepo wa Wema Isaac Sepetu and they love her. This girl, she is a lovely girl. Yani wanampenda watu from chembe chembe za moyo kule chini kabisa, people that love Wema. Sasa Wema ameweza kuandika hivi, akatupa na hili gazeti linaonyesha mazingira makubwa zaidi matatu ukitazama. Kwanza kabisa ni muonekano wa mbele wa hii nyumba ambayo Wema Isaac Sepetu inasemekana anaishi maeneo ya Kijichi MBAGALA jijini Dar es Salaam. Eneo la pili ni eneo ambalo linaonyesha pia eneo la gate, lakini kwa mbali. Ukitazama kwa mbali utaona ni kama kwa mbali sana eh? Oh yeah, ukitazama ni kwa mbali sana, lakini kwa juu ya hili paa inaonekana nyumba ambayo kama vile imechakaa fulani hivi, bati limeshakuwa na kutu, lakini pia matofali hayajapigwa, hata wale wajenzi wanajua kutamka vizuri, chopping. Yeah, so ni moja kati ya sehemu pia ambayo ukitazama haraka haraka, yeah, unaenda pale unaona hivyo. Lakini pia mrembo wangu Wema, kwa ndani hii nyumba inaonekana ni nzuri tu, haina mashaka sana. Ukiangalia kwa ndani inaonekana kuna wametengeneza uwanja mzima kwa ndani, hauna uwezo wa mtu wa kukanyaga michanga sana, umetengenezewa vitofali fulani hivi. Kwa wajenzi najua wanafahamu. Picha namba 3, namba 3 ambayo imeandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya Wema Sepetu mara baada ya kuweza kuposti hiki na akawa ameandika hivyo. Then wakasema hivi, walioandika kwenye hili gazeti wakaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. You can see this. Maisha yanabadilika, MAISHA yanabadilika ya YANABADILIRKA, maisha yanabadilika. Then wakasema kwamba majirani wameshindwa kuamini kama ni Madamu Wema, yani majirani wameshindwa kuamini kama ni Madamu Wema. Ujumbe ambao nimeupata straight, ningesema sina budi kusogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Then Wema naye pia akaona naanzaje kukaa kimya kwa mfano, yani naanzaanza vipi kukaa kimya? Asikubali. Akaja akajitutumua pia akatuandikia ujumbe ambao unasema sina budi bali kumshukuru Mungu. Ama nene, nasema kila ambacho amekiandika AMA ama halafu nini ya nene ya NENE ama nene. Then akasema alhamdulillah. Then akasema right ya RYT right. Then akachia emoji hivi nyingi, emoji tatu za kusema what na emoji tatu za kupiga kichwa like Oh my God. Na then emoji tatu pia za kushukuru. Then akasema have a lovely morning wapenzi. Ndani ya dakika chache Wema Sepetu amejitokeza watu wengi kuachia comment zaidi ya 300. Na nikikusomea tu comment kadhaa ambazo nimezipokea hapa, nina comment kutoka kwa Rainbows, anasema hivi: asa kwani hata ukikaa MBAGALA si sehemu? Mbona MBAGALA ni kuzuri tu, watu wenye wadhifa wao wanaishi huko. Tena kuja majumba, kuna sehemu inaitwa Kijichi, we kama Masaki. Bwana, umesikia eh? Yaani kuna sehemu ambayo inaitwa Kijichi, halafu ni eneo ambalo liko vizuri kama Masaki vile. Na of course kwa upande wangu mimi nilikuwa nishakusogezea mwana HAS_BILLION ambayo ulipata nafasi ya kuweza kusikiliza, na kwenye video ambazo pia zimeshapita, kama hujapata nafasi ya kuweza kuzisikiliza, ni kusisitize nenda kasikilize, lakini hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili mimi napokuwa nakusogezea hizi update masaa 24 unakuwa mtu wangu wa kwanza kabisa kuweza kuzipokea hizo update. Nilikwambia mapema kabisa ya kwamba mrembo wangu Wema anaishi maeneo ya Kijichi, na kwa namna ambavyo nilikuwa nishakusogezea hii habari, najua pia utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye utakuwa tayari ulikuwa umeshaisikia hiyo habari ya Wema Isaac Sepetu anaishi maeneo ya Masaki. Mashabiki wa Wema wamejitokeza na kumpongeza Wema, akasema alhamdulillah Wema, yani uko sahihi kabisa. Kwa mfano kuna mtu wangu anaitwa Godwin amesema hii ndiyo Tanzania madam, ila sisi tunakupenda sweetheart wait. So akasema hivyo, akampongeza, akamfariji pia Wema, and life goes on. Nikaipata pia comment ya mrembo wangu anaitwa Rehema 01 amesema kabisa Wema wangu alhamdulillah. Dakika kama 37 ambazo zimepita tokea yeye ameweza kuachia hii comment. Lakini pia nilipokea comment ya Silaji, alikuja akacheka sana, yaani alicheka mpaka kagaragara na ikawa imeishia hapo. Nina Beavery, mrembo huyu alikuja akasema hivi, my baby, shukuru tu maana asiye na maana apewi maana, yani shukuru tu. Hii nyumba bwana, inawezekana Wema Isaac Sepetu akawa labda amekodi, amepanga. Na kwa habari ambayo ilipita, kama ulikuwa ni sehemu ya HAS_BILLION basi utakuwa ulisikia. Tuliwasogezea hiyo habari tukiwa tunasema kwamba ndugu wa pale wanasema kwamba ile nyumba Wema Isaac Sepetu amepanga na analipa shilingi 400,000 kwa mwezi. So ilikuwa ni habari, lakini sasa mrembo wangu anaitwa Beavery anasema my baby, shukuru tu maana asiye na maana huwa hapewi maana, na akacheka sana sana. Kuna comment kadhaa pia ambazo nimezipata hapa. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Gadi amesema hivi, hivi huyu si angeweza kuwa mwanamke wa kwanza tajiri TZ au? Ni swali, lakini pia ameamua kuongea naye pia. Unajua huyu mwanamke asingeweza kuwa mwanamke wa kwanza tajiri Tanzania au? Ni maoni ambayo ameweza kuyasogeza nami pia nikayapata, nikasema haya maoni ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, hana budi kuweza kuyafahamu. Na of course kwa sababu kazi yangu mimi nitakuwa nahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, nitakuwa naendelea kusogezea pia update hizo. Lakini Beaver alikuja akasema hivi, haishi hapo, hiyo ni kambi yao ya kuigiza. Wema bado anayo hela nyingi, tuelewane. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao wanatupa pia update kwamba hilo sio eneo ambalo Wema anaishi, bali ni kambi ya kuishi, kambi ya kuishi kwa ajili ya kufanya kazi za uigizaji. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwa social media platforms, lakini kwa upande wa Wema Isaac Sepetu amekuja akashukuru, akasema sina budi bali kumshukuru Mwenyezi Mungu, ama nene alhamdulillah. Right? Jumbe ambazo Wema ameweza kuziandika nami nikazisogeza kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibu na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Ni kusisitize kazi yako wewe iwe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia kwa ajili ya kuzipokea zile update zingine ambazo mimi nitakuwa nimezipokea. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.